Na tukisalia tu katika masuala ya bajeti, wataalamu wa fedha wanaonya kwamba hatua kali za ushuru zinaweza kuathiri biashara za humu nchini na kuweka gharama ya mikopo juu, huku serikali ikichukua hatua ya kupunguza nakisi ya fedha ya shilingi trilioni 1.1. Mshirika wa ushuru na sheria wa kampuni ya Deloitte East Africa, Fred Omondi, anasema mabadiliko kutoka kwa hali ya kawaida na kuelekea katika utekelezaji unaoendeshwa na data katika kufanikisha mapendekezo ya bajeti ya mwaka 2026-2027 yanaweza kuongeza gharama ya bidhaa na huduma.
Kufuatia kusomwa kwa bajeti hapo jana, Waziri wa Fedha John Mbadi alitangaza kwamba kutokana na malengo ya mapato ya shilingi trilioni 3.64, serikali inakabiliwa na kibarua kigumu cha kufadhili matumizi yake. Wataalamu wa fedha wanasema kwamba mipango ya serikali ya kupunguza nakisi kupitia mikopo ya humu nchini itakabiliwa na changamoto.
So what it means is when you don't expand that tax bracket, it means you are working in an environment that's almost like a vacuum. So you don't believe there's inflation. You don't believe disposable income is being impacted.
Maafisa wa ushuru sasa watatumia kikamilifu data ya eTIMS, pesa zinazotumwa au kupokelewa kwa njia ya simu na rekodi za kifedha ili kubaini moja kwa moja rekodi ya walipa ushuru na kutathmini madeni ya mtu binafsi. Tarehe ya mwisho ya kuwasilisha marejesho ya ushuru wa mapato itafupishwa kutoka miezi 6 hadi miezi 4 tu, ikimaanisha kuwa tarehe ya mwisho ya kuwasilisha marejesho ya ushuru wa mapato sasa itakuwa mwezi Aprili kutoka mwezi Juni.
What is happening now is that the Revenue Authority is using a lot of data-driven enforcement, meaning that they'll rely on the information they have about your business from other sources, whether it's from the payments you've received from your customers, because they can see that through the eTIMS or through other data that they'll be able to access.
Licha ya kuongezwa kwa mikakati ya kuimarisha mapato na kuzingatia kupunguza nakisi ya fedha, wadau wanakubaliana kuwa manufaa makubwa ya zaidi ya bajeti ya mwaka huu wa mwaka 2026 mwaka 2027 ni mgao wa shilingi bilioni 781.4 kwa sekta ya elimu.
The fact that there are no new tax measures or significant new tax measures, it's a positive thing in that at least we know there is no additional tax cost coming through for individuals as well as businesses.